Yo, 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 what's up Tanzania, karibu sana katika media yetu ambayo inaitwa Elly Media. Sisi kazi yetu ni kuwa tuna unlock zile information zote kali ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sisi tutakuwa tuna unlock zile information zote nzuri kabisa. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukawa tunaachia kazi kali tu, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Kila mtu kabisa anafahamu kwamba siku ya tarehe 9 Novemba mwaka 2019 liliweza kufanyika tamasha kubwa kabisa Afrika na nje ya Afrika ambalo lilienda kwa jina la Wasafi Festival ambalo lilifanyika mitaa ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Na tamasha liliweza kwenda poa kabisa, waliweza kukaribisha wanyama wawili toka nje ya nchi ambao ni Wizkid pamoja na Tiwa Savage, na tamasha lilikuwa poa kabisa. Hasa kitu ambacho kimejitokeza tena ni baada ya Fiesta kutangaza kwamba Fiesta itafanyika siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Uhuru, au wengi wamezoea kupaita kwa Mchina, ambayo itaweza kuendelea pale, na listi ya wasanii ambao wataweza kulishambulia lile jukwaa bado haijatajwa. Kwa hiyo kila mtu anaendelea kusikilizia kwamba ni issue gani itaweza kuhappen na hiyo siku kitahappen vipi. Lakini Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda Fiesta ikaja ikazuiliwa kama ilivyoweza kuzuiliwa mwaka jana, kwa sababu kilichotokea ni kwamba Fiesta iliweza kupigwa chini tofauti na watu ambao walikuwa wametegemea mwaka jana, na watu waliweza kurudishiwa viingilio vyao. Sasa Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kujiuliza kwamba je, vipi mwaka huu ule uongozi wa lile tamasha kubwa kabisa Afrika Mashariki na Afrika nzima ambalo ni Fiesta wameshajiandaa vyema kuweza kuweka mipango sawa ili sije katokea kama kile ambacho kiliweza kutokea mwaka jana. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba mwaka huu huenda Fiesta ikaja ikawa tamasha kubwa zaidi kutokana na kwamba watu wamezoea kwamba viingilio vya Fiesta huwaga ni 7,000 mpaka 10,000, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida Fiesta mwaka huu itakuwa ndo Fiesta ya kwanza kuwa na kiingilio cha bei ya chini ambacho kitakuwa ni shilingi 3,000 mlangoni kabisa. Huenda likawa tamasha ambalo linaweza likaingiza watu wengi kupita kipimo, na hasara za kuingiza watu wengi zinakuwa zikijulikana kabisa kwamba yaweza kutokea vifo kutokana na watu wanaweza wakakosa hewa. Maswali mengi ya Watanzania yamekuwa yakijiuliza kwamba je, ili tamasha ni kwamba wamejiandaa vyema kuweza kudili na zile kashikashi za watu wengi kutokana na kwamba kiingilio ni kidogo shilingi 3,000, na Watanzania wataweza kuwa wengi kweli kuweza kujaa kule katika ule uwanja wa Uhuru, au wengi wamezoea kupaita kwa Mchina. Kwa hiyo ni maswali ambayo yameendelea mtandaoni, ni maswali ambayo Watanzania wengi wanajiuliza. Lakini wale mashabiki wakorofi sana wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ni jinsi gani Fiesta wameshuka mwaka huu, wameshuka kiwango kutoka katika ile gharama yao ambao walikuwa wakitoza kwa mtu kuingia katika ukumbi wa ambapo Fiesta inakuwa ikitokea kutoka shilingi 10,000 hadi mwaka huu wametangaza 3,000. Mashabiki wakorofi mtandaoni wameendelea kusema kwamba yawezekana hizi ni pressure ambazo wale waandaaji wa jukwaa au tamasha la Tigo Fiesta wamekuwa wakiogopa sana kutokana kwamba lile tamasha la Wasafi Festival ambalo ni tamasha pinzani limeweza kukiki sana mpaka sasa likaweza kuwapa pressure wa waandaaji wa ili tamasha kongwe kabisa la Fiesta kwamba mwaka huu ili ionekane kwamba wameweza kufanya kitu kikubwa na kitu cha maana, ni vizuri waweze kupandisha ile, waweze kupunguza ile fee ya kuingilia katika tamasha la Fiesta ili waweze kupata watu. Hao ni maoni tofauti tofauti ambao Watanzania wamekuwa wakiyatoa mtandaoni katika page tofauti tofauti, katika account tofauti tofauti, lakini hayo yote ni kuelekea katika hilo tamasha la Fiesta ambalo litafanyika au Fiesta Grand Finale na ito ambayo itafanyika siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi najua na maoni tofauti tofauti ambao ungeweza kuexpress kutokana na kwamba na hichi kitu ambacho kinataka kuendelea kuhusiana na Fiesta ambayo itafanyika siku hiyo katika uwanja wa Uhuru. Lakini nafasi bado nayo, kwa sababu unaweza ukaniwekea maoni yako kwenye comment section na mimi nitakujibu. Usisahau kuponda au kusifia kazi yangu. Boom shakalaka.